Ya kurudi hapa ingawa nilikuwa hapa, na kwa hii nyumba ya HUSTLER mimi bado nina jaribu kuseto seto. Si mnajua nilikuwa kule kwingine, mimi ndio nilikuwa naiba ile wimbo ya Mugathe. Wakikuyu wanajua Mugathe ni kusema nini. Na nashukuru sana kwa sababu watu wetu wa Kiambu waliongea na wakasema pahali wako, na nikawasikia. Na mimi nimeingia hapa kwa nyumba ya UDA na HUSTLER Nation because that is where my heart is. Wana Nakuru, mimi ni mmoja wenyu, sijui kama mnajua. Mimi ni mmoja wenyu kwa sababu mimi nimeolewa Naivasha pale Ihedu. Na Your Excellency, nashukuru sana kwa sababu wewe nimesikia wakitangaza wale wanakupiga piga hapa ya kwamba wewe ni mkulima wa kuku. Na mimi hata mimi ni hustler kama William Ruto, hata mimi ni mkulima wa kuku kule Naivasha. Na ninajua wewe Deputy President, because you are a farmer wa kuku, unaelewa ile shida iko katika kilimo cha kuku. And we are very happy because you are certainly going to be the President of the Republic of Kenya come 2022. And therefore, sekta ya kilimo kama sasa tayari uko hapo ndani, unaelewa vile chakula ya kuku iko na bei kali, unaelewa vile wakulima wa kuku wanateseka na kuleta hata vifaranga kutoka nchi jirani, unaelewa ile mashida yote wakulima waduni wanaendelea kupitia. Ukiingia hapo kama president, I am sure wale hustlers ambao wangetaka kufuata mwenendo wako, wale wangetaka kuweka kuku 5, kuku 10, I am sure you are going to have the right blueprint for this country. Na ningetaka kusema kama vile brother yangu Mheshimiwa Gachagua amesema, nimeshangaa sana ya kwamba Matiang'i anaweza enda katika kamati ya bunge kufungua chapter ambayo inakuanga very sensitive, chapter ya mashamba. Na kama wanataka tuanze siasa za kuongea mashamba, sisi ndio tunajua pahali kugonga asubuhi na mchana na jioni, kwa sababu tuko na maswali mengi sana tungetaka kuuliza ya mashamba. Na tunajua hiyo chapter tukianza kuongea kuna watu watarudi mashimoni kujificha. Kwa hivyo tunauliza, kama tunaongea siasa, tafadhali tusiulize maneno ya mashamba, kwa sababu hustlers ndio wengi, hustler ndio wako na maswali mengi, na tukiuliza maswali hawana majibu. Na mahustlers wenyewe hata wao hawana mashamba. Mimi pahali nimetoka Kiambu, wale ambao wanaitwa hustler, hao walikuwa watoto wa Mau Mau. Na matũraga gũkũ marĩraga matarĩ ona gacunjĩ mũndũ angĩthikwo ta kaburi. Kwa Kiswahili nasema hao mahasla wa kwetu Kiambu, watoto wa Mau Mau, hawana hata pahali mtu anaweza zikwa kama kaburi. Kwa hivyo tukianza kuongea maneno ya mashamba, mimi Wamuchomba, mtoto wa hustler, baba yangu hakuwa na shamba. Mimi sina shamba, nimenunua ile nimefanya na kazi yangu, sio ile nimepewa na baba yangu. I am ready to ask questions. So stop taking us to that direction, because we are ready to ask you questions. And we are going to ask you very hard questions. Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, haya, haya. Thank you very much Wamuchomba. Sasa tuelekee upande wa Elgeyo Marakwet. Sijui mnajua nani huko? Haya, tulikuwa